الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نبي إذا ذكر الحق فهو صاحبه، وإذا ذكرت الرحمة فهو أهلها، وإذا ذكر الإصلاح فهو بنيه. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا قد فاز المتقون. يقول ربنا عز وجل وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu wa jalla thanauhu wa jalla kibriyauhu wa azama, na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala nabiyina wa jami'il anbiya'i wal mursalin, sina budi kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu ndugu katika iman, katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tufahamu ya kwamba katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndilo jambo litakalo mfanya mtu kupata nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, hatukuki mtu kwa mali zake, hatukuki mtu kwa watoto wake, hatukuki mtu kwa uzuri wake, hatukuki mtu kwa nguvu zake, hatukuki mtu kwa jaha na cheo alichonacho kwa watu wake. Jambo linalomfanya mtu apate utukufu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu rabbuna wa huwa khaliquna wa huwa asdaqul qailin inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia yeye aliyeniumba mimi na wewe ya kwamba inna akramakum 'inda Allahi atqakum, hakika si vingine aliye na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anamuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mimi na wewe bado tuna nafasi ya kuipata ya karibu kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tutalazimiana na kushikamana na jambo la kumuogopa yeye.
Na ukweli wa kumwogopa ni kushikamana na maamrisho na kuacha na makatazo, kuyakalia mbali na kujiepusha nayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala ana maneno huwa anasema, tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin عاش حين من الدهر. فمن عاش ألفا أو ألفين فلا بد يوما يسير إلى القبر. فداوم على التقوى الإله فإنها، فداوم على تقوى الإله فإنها أمان من الأهوال في يوم الحشر. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuhimiza katika sala zima la kumcha Allah na vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kulieka bayana wazi wazi, Imamu Shafi naye anatuambia, anasemaje? Tazawwad min at-taqwa. Kama hali iko hivi, ewe mwanadamu, beba masrufat, beba mambo yatakayokusaidia yanayotokana na ucha Mungu. Jiandae kubeba masrufat kwa ajili ya maisha ya barzakh baada ya kufa. Jiandae kubeba masrufat kwa ajili ya maisha baada ya kufufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka, kwani wewe mwanadamu hufahamu, idha janna al-lailu, wakati usiku unapofunika, hal taishu ila alfajri, je utafika mpaka asubuhi bado uko hai? Maisha yetu ni ya kubahatisha. Falmautu yaatika baghtatan walqabru sunduku al'amali, mauti yanakujia kwa ghafla na kaburi ndiyo sehemu utakayokwenda kuyakuta matendo yako. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla dhalika yabniha fa in banaha bikhairin fataba maskanuha wa in banaha bisharrin fakhaba baniha. Hakuna sehemu atakayoikuta mwanadamu baada ya kufa isipokuwa ile aliyokuwa anaijenga katika dunia hii, aliyoijenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo aliyoyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kheri ndiyo ambayo yatamfanya yeye kupata nyumba iliyokuwa nzuri, na matendo aliyoyafanya kwa sababu ya nafsi yake kumshawishi sheitani kumuhadaa na mazingira kumbeba akajikuta na mwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndiyo atakayoyakuta yamemtengenezea mazingira mabaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. Ibadallah, fakam min sahihin mata min ghairi illatin, ni wangapi tuliokuwa nao wazima kabisa, tunapiga stori nao, tunawasiliana nao, bali tumeketi nao wakafa pasi na kuumwa na chochote. Wa kam min saqimin, ni wangapi ambao wana maradhi ya kutisha, maradhi makubwa makubwa, lakini pamoja na maradhi walionayo, asha hinan min ad-dahri, bado wanakata miaka katika mgongo wa ardhi. Ni wangapi? Faman asha alfan, basi kama hali iko hivyo, elewa ya kwamba yoyote atakayeishi, vyovyote atakayoishi, aishi hata miaka 1000 au 2000, pata miaka 2000, lakini iko siku utaingia katika kaburi. Hivyo basi, fadawim ala taqwa alilahi, ewe mwanadamu tudumu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaha, kwani hakika ya jambo hili, Amanun min al-ahwali fi yawmi al-hashri, ndiyo jambo litakalo tufanya tuwe na amani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kufufuliwa na kukusanywa mbele yake. Ndugu zangu katika imani, idha kana al-qatlu wal-ibadatu al-jami'iyya jaraima tastankiraha albashariyatu, ikiwa sala la kuua na sala la kuiharibu jamii, ufisadi, ugaidi, lakini pia vile vile zina na mambo yote yanayoiharibu jamii na kuhatarisha amani, ni jambo ambalo kila mwanadamu analipinga aliyekuwa na akili iliyokuwa salim. Basi fa inna shirka billahi a'zamu jarimatin ala al-itlaqi, tufahamu ya kwamba kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo dhambi iliyokuwa kubwa zaidi kuliko madhambi yote haya. Moja kwa moja halina shaka jambo hili. Ikiwa mengine tunaamini kwamba ni madhambi makubwa na kila mtu anaona kwamba yana hatari, pamoja na hivyo tunavyoyadhania, basi tuelewe ya kwamba yote hayo shirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo dhambi lililokubwa zaidi lisilokuwa na shaka katika madhambi yote. Fa inna tilka aljaraim fi haqqi alinsan wa hadhihi fi haqqi Allah ta'ala wa haqqu Allah a'zam min haqqi alinsan. Ni kwa sababu hayo matatizo mengine na madhambi mengine yanafungamana na haki za wanadamu, na dhambi hii ya ushirikina inafungamana na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, kwa sababu haki ya Allah ni kubwa zaidi kuliko haki ya mwanadamu, shirkun ni dhambi kubwa kuliko madhambi yote ambayo tunayajua. Ndugu zangu katika imani, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tuogope swala zima la kumshirikisha, tusiwe tayari kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqa al-insana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba mwanadamu, si kumuumba tu, warazakahu, na akampa riziki, wa wahaba lahu siha, na akampa yeye afya na uwezo wa kufanya mambo mbalimbali ya kimwili, walmala, na akampa mali, wal aulada, na watoto akampatia. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mja wake, amempa mwanadamu. Baada ya mwanadamu kupewa vyote hivi na Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha bihi yatruku haqqa ibadatihi, ghafla mwanadamu huyu kwa sababu tu ya kushawishiwa na mali zake, kwa sababu tu ya kushawishiwa na watoto alionao, kwa sababu tu ya kushawishiwa na jamii na watu wanaomzunguruka, anakuja anajikuta ameachana na kumwabudu na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba na kumpa neema zote alizonazo katika maisha yake. Anakwenda kuamini na kuabudia, bali na kutegemea kitu kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakwenda kutafuta chingine anachokijua yeye asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuamini kwamba kina uwezo kuliko yule ambaye amempatia neema zile, kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Anaacha kumshukuru na kushukuru wengine, bali kama tulivyosema, anaacha kutegemea na kutegemea vingine, na akiamini kwamba hivyo ndio vina uwezo wa kulinda sasa yale ambayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anaanza kujikurubisha na kujipendekeza katika visivyokuwa alivyoviweka Allah subhanahu wa ta'ala, yani anajipendekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yataqarrabu ila ma huwa siwa Allah, anajikaribisha na kujipendekeza kwa yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, kwa sababu hii ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika kitabu chake kitukufu katika surati Luqman, akasemaje? La tushrik billah, usimshirikishe Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, kwani hakika ya Shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa kweli kweli unayomdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupatia yote, Allah akakuneemesha, unakwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika hii ni dhulma kubwa na ni katika madhambi makubwa ambayo yameasia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hii ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawatahadharisha wanadamu na akawatahadharisha mitume wake kuhusiana na jambo la ushirikina. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala anamtahadharisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ashrafu khalqillahi, mbora katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamtahadharisha, anamwambia walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la'in ashrakta la yaghbatanna 'amaluk la'in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna minal khasirin. Allah anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walaqad uhiya ilayka, Muhammad kuwa makini, sikiliza. Qad uhiya ilayka, sisi tunakwambia wewe, na si peke yako, wa ila alladhina min qablika, ndiyo maana.